Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, mlioko nje, mnaotufuatilia mtandaoni, mahali popote kule mliko kwenye dunia hii, wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Niwape pole, niwape pole wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa chama wa taifa wa miaka 10 wa zamani. Niwape pole wana CCM kwa hilo. Niwape pole wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Kwa huu msiba huu ni wetu sote, sio wa CCM peke yao, sio wa Rais Magufuli, na yeye nimpe pole vile vile, lakini sio wa kwake peke yake, ni msiba wetu sote. Na kwa sababu ni msiba wetu sote, kesho kama Mungu akijalia, basi mnisindikize tukaungane na Watanzania wenzetu kutoa heshima zetu za mwisho kwa Mzee Mkapa. Rais Mkapa ni rais wa kwanza wa Tanzania ya vyama vingi. Uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi ulimchagua Benjamin William Mkapa, na alikuwa rais wetu wa vyama vingi kwa miaka 10. Haya ambayo tumeyaona miaka 5 hii hatukuyaona wakati wa hiyo miaka 10 ya Mkapa. Lazima tuseme ukweli, lazima tumtendee Mzee Mkapa haki, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kwa tunaenda kumpa heshima kwa sababu alilea mfumo wa vyama vingi katika miaka yake ya mwanzo. Kulikuwa na shida, huwa zipo, sio? Mimi ni kesi yangu ya kwanza ya uchochezi ni ya Mkapa. Kwa hiyo yalikuwepo, sio? Na ya EPA na ya Deep Green na mengine mengine yalikuwepo, na ya Pemba si yalikuwepo. Tutende haki, tutambue hayo yaliyokuwepo ambayo hayakuwa mema, tusiyafiche, kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwa historia yetu. Lakini vile vile katika ukweli huo huo tutambue kwamba huyu alikuwa rais wetu kwa miaka 10 ya kwanza ya Tanzania ya vyama vingi, na hatukuona haya ambayo tumeyaona hii miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tusindikizane tukampe Mzee Mkapa heshima anayostahili, tukawape pole familia yake na ndugu zake na wanachama wenzake. Sasa mkiniuliza mimi ndio kwanza nimetoka airport, eh? Hayo sasa si yatatangazwa baadaye jamani? Tutayafanyia utaratibu.
Yatafanyiwa utaratibu. Hivi mgeni bado. Nisije nikakosea itifaki. Kwa ndugu zangu, naomba nimalize. Niwatakieni kila la heri. Huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa kelele nyingi. Tofauti na miaka mingine ya kelele nyingi, mwaka huu utakuwa mgumu kweli kweli. Tujiandae. Tujiandae. Anayefikiria itakuwa rahisi huyo hafahamu, hajasoma sawa sawa, hajaisoma namba kama anavyosikia lugha inavyosemwa hapa. Kuna vyombo vingi sana vya habari na naomba niwashukuru wanahabari. Miaka hii mitano mimi natambua habari imekuwa shida nchi hii na dunia nzima inafahamu. Sekta ya habari ni moja wa majeruhi wakubwa wa hili bonde la uvuli wa mauti. Leo mmesoma Tanzania Daima? Mmelisoma? Eh? Nauliza tu. Sinajua sijakuwepo siku nyingi. Na mengine mengi. Na habari ya Azory Gwanda na nini. Niwashukuru wanahabari. Pamoja na shida hii ya miaka mitano kwenye sekta ya upashanaji habari, hamjaangusha kalamu zenu. Wapo ambao zimelegalega, wapo ambao wameingiwa hofu. Hii miaka imekuwa ya hofu, lakini mmeendelea kutupasha habari wa ndani na nje. Naona kuna BBC hapa. Niwashukuruni wote, niwaombe na nyie muelewe somo la hii miaka mitano. It is never easy. It is never easy. Kuna siku nilisema bungeni, mnafikiri tunashughulikiwa sisi eh? Si niliyasema haya? Kuna mwanahabari ambaye amebaki salama eh? Kuna mfanyabiashara aliyebaki salama? Mpaka mzee Makamba na mzee Kinana nao hawajabaki salama. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Muendelee kufanya kazi, msibwage manyanga. Naomba nimalize ndugu zangu. Niwatakieni jioni njema. Kesho tukamwage mzee Mkapa, alafu baada ya hapo tuzungumze haya maneno mengi ya mwaka huu. Tujipange, tujiandae. Kulikuwa na hofu kwamba nikija nitaenda Segerea, au sio? Si ilikuwa hivyo? Nimwambia mwenyekiti na wajumbe wa kamati kuu, jamani, mimi nimejiandaa nikitua uwanja wa ndege, stop ya kwanza iwe Central. Kuna chumba kinaitwa Tundu Lissu pale. Mko tayari? Wakasema tuko tayari. Nikamwambia nakuja. Na watakieni jioni njema na Mungu awabariki na washukuruni sana. Kesho tukamwage mzee Mkapa, alafu baada ya hapo tuzungumze haya maneno mengi ya mwaka huu. Tujipange, tujiandae. Kulikuwa na hofu kwamba nikija nitaenda Segerea, au sio? Si ilikuwa hivyo? Nimwambia mwenyekiti na wajumbe wa kamati kuu, jamani, mimi nimejiandaa nikitua uwanja wa ndege, stop ya kwanza iwe Central. Kuna chumba kinaitwa Tundu Lissu pale. Mko tayari? Wakasema tuko tayari. Nikamwambia nakuja.
Nawatakieni jioni njema na Mungu awabariki. Nawashukuruni sana.